Habari, naitwa Rebecca Gilbert, ni muuguzi kutoka hospitali ya St. Elizabeth. Leo ningependa kuelezea kuhusu sababu za kutoka hedhi kwa muda mrefu. Kuna sababu nyingi za kutoka hedhi kwa muda mrefu. Sababu ya kwanza inaweza ikawa ni mabadiliko ya homoni. Kwa mwanamke ambaye ana afya njema na ambaye hana tatizo la kizazi na anayekaribia hedhi, huwa anaweza kupata mabadiliko ya katika homoni zake ambazo inaweza ikapelekea kurefusha kwa hedhi. Nikisema kurefusha kwa hedhi ni kwamba kwa kawaida kwanza hedhi inapaswa kuwa siku 3, 5 mpaka 7. Kwa hiyo tukisema kwamba hedhi ya muda mrefu ni kwamba hedhi inayotoka zaidi ya siku 7. Kwa hiyo kama homoni, kuna mabadiliko katika homoni au vichocheo, inaweza ikapelekea hedhi kuongezeka. Sababu nyingine, kuna magonjwa mbalimbali kama vile PID. Kama PID ni pelvic inflammatory disease. Ni ugonjwa hili ni bakteria ambao wanashambulia njia ya uzazi, ambayo kama njia ya uzazi ikishambuliwa na kupata bakteria hawa inaweza ikapelekea hedhi kutoka kwa muda mrefu. Magonjwa mengine ni kama vile saratani ya mlango wa kizazi au saratani ya kizazi, pia inaweza ikapelekea kupata hedhi ya muda mrefu. Sababu nyingine ni kutumia dawa kwa muda mrefu. Madawa kama vile madawa ya maumivu, dawa za kuzuia mimba, dawa za kupunguza uvimbe, pia nazo zinaweza zikapelekea kupata hedhi ya muda mrefu. Na sababu nyingine ni unene au kitambi, unene uliozidi au kitambi, kwa sababu seli za mafuta zile zinazalisha estrogen, na estrogen ikiwa nyingi inarefusha hedhi. Kwa hiyo inaweza ikapelekea kwamba kupata hedhi ya muda mrefu. Sababu nyingine inawezekana ikawa uzito uliozidi au kitambi. Sababu hii inasababisha kwamba zile seli zile za mafuta zinazalisha zaidi estrogen. Hiyo estrogen inaweza ikiwa nyingi inarefusha hedhi, na hivyo mwanamke anaweza akapata hedhi ya muda mrefu. Na sababu nyingine ni kutanuka kwa kizazi. Kutanuka kwa kizazi kunasababishwa na kuongezeka kwa kuzalishwa au kuongezeka kwa tishu kwenye kizazi ambayo inaweza kuendeleza kutanua kizazi. Kwa hiyo kizazi kikizidi kutanuka inaweza ikapelekea hedhi ikaenda kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunakuomba sana, kama ukiona dalili hii ya kupata hedhi kwa muda mrefu, wahi St. Elizabeth. Njoo St. Elizabeth, tutaweza kukusaidia. Na sababu nyingine ambayo unaweza ukaipata ni ujauzito. Kwa wale wanawake ambao kama umejijua ni mjamzito alafu ukaanza kupata hedhi, kwa nini damu zinatoka? Kwa sababu inawezekana kwamba mimba imetunga nje ya uzazi au mimba imeharibika. Kwa hiyo au kuna shida ya kondo la nyuma katika ujauzito wako. Kwa hiyo hiyo nayo inaweza ikapelekea damu kutoka zaidi ya siku 7, yani hedhi ikatoka ndefu zaidi. Kwa hiyo kuna matatizo mengi ambayo, kuna sababu nyingi ambazo zinaweza zikampelekea mwanamke kuweza kutumia, amini mwanamke kuweza kupata hedhi kwa muda mrefu. Kwa pale ambako unaona hedhi inatoka kwa muda mrefu, tafadhali wahi hospitali, njoo St. Elizabeth hospitali, tutakuhudumia ipasavyo. Tafadhali naomba usibaki nyumbani, kwa sababu ukipata dalili kama hii ni vizuri ukaja hospitali na tukaweza kukufanyia vipimo na kuweza kujua hasa sababu ni nini ambayo inaweza ikakusababisha ukapata saratani, amini ukapata hedhi ya muda mrefu, na tukaweza kukuhudumia. Kwa hiyo karibu sana St. Elizabeth, tunatoa huduma hizi, na usisahau kusubscribe, usisahau kulike, kushare na wengine na marafiki na ndugu jamaa ambao wanaweza nao wakapata elimu hii na kuweza kunufaika na huduma hizi ambazo tunatoa pia hapa St. Elizabeth. Karibu sana St. Elizabeth.